Have raised concern over the high cost of visiting national parks and museums, urging the government to lower entry fees so that locals can enjoy the country's attractions more often. All this comes as the world marked World Tourism Day 2025, with the government waiving all charges for entry into Kenya Wildlife Service parks for the day. Meanwhile, celebrations in Mombasa were marked with pomp as leaders hailed a rebound in the sector and residents welcomed the economic boost brought by tourists.
Tunasherehekea umuhimu wa utalii, na waliongea mbele yangu wamesema utalii si wageni peke yao. Utalii unatuletea kazi haswa kwa youth wetu.
Mwaka 2023 ni watalii milioni 2.09, 2.09 million. Watalii walioingia katika Kenya mwaka 2024 ni milioni 2.4, which means we saw an increase in tourism in Kenya by 15%.
Sikuwa na imani na serikali hii ya Ruto, lakini kwa leo niko na imani na serikali ya Ruto. Tangu jadi hatujaikuwa na World Tourism Day whereby Kenyans come to visit the orphanage and the animals for free. But right now it has happened. Personally, I want to thank the president. You have done a wonderful job. We as Kenyans are very happy.
Mi nimekasirika sana ukuja kuona wanyama hapa ndani, wanyama wako njaa, sisi wenyewe tuko njaa, wanyama wako njaa. We Ruto, mahali huko uangalie wanyama, alafu nyi watu wote wako hapa ndani muangalie wanyama. Mi sina mambo mingi, ni hiyo tu.
Langu ni ombi, ningependa pia serikali ifanye kwamba mtu akitaka kuja kwenye buga hili la wanyama inakuwa kwa bei rahisi. Unaona? Sana sana watu wanashindwa kuja huku kwa maana wana ile akili kwamba ni ghali mno. So nakuta kuja huku ni ngumu sana.
Okay, I beg your pardon. That lady, mpaka wanyama wako njaa. That was hilarious. Wow. Okay, let's move on to another top story. And Kenya is set to benefit from the rollout